Sijajua wenzangu mnaitafsirije ibada. Mimi ninajisikia vibaya ninapomtazama mtu anakuja kanisani. Kijana anakuja kanisani na vi open shoes vya ajabu ajabu. Sio kwamba hana uwezo, ana uwezo. Na kisimu chake cha Infinix ndio ameshika, hana Biblia, hana kitabu cha nyimbo, hana kalamu, hana notebook. Wewe sio ibada hiyo. Kuna kitu hakiko sawa. Hapa pana shida, hapa pana shida. Mchungaji wako akikwambia naomba unisindikize kwa mkuu wa wilaya nina kikao naye leo, unafikiri utaenda ulivyokuja kanisani? What is mkuu wa wilaya comparing to God? Nadanganya jamani? Kuna vitu Mungu anajisikia vibaya. Hatumpi heshima anayotaka. Anatisha. Sasa leo wana DMS wenzangu, utasikia mkurugenzi, ongea na wachungaji. Na wauliza niongee nao nini? Hawaijali DMS, hawaheshimu, hawajali huduma zetu. Hivi sasa mkurugenzi, jamani, eti mnajiandaa, mmefanya maandalizi Jumatano, Alhamisi, Jumamosi mmekesha, mnakuja kwenye ibada, wanakuletea kakaratasi. Leo tuna mambo mengi, kusifu na kuabudu dakika 15. Hivi kweli mkurugenzi, kuna kusifu na kuabudu kwa dakika 15? Na mimi najibu haraka kabisa, hakuna kabisa. Sasa unaona wachungaji hawaheshimu hii idara, ongea nao. Sikiliza majibu yangu mara zote nimewaambia hivi, mimi sina mamlaka ya kuongea na wachungaji. Mtoka mbali ataongea nao. Semeni amina. Si ndio askofu mkuu? Yeye ataongea nao, mimi nimepewa nyie, taongea na nyie, na maneno yangu ni haya, nisikilizeni, narudia leo. Niwaambie cha kufanya. Very simple. Fanya Toa mgongo kwenye kiti. Niangalie sawa sawa. Mnataka majibu ya hilo swali? Namba moja, msigombane na wachungaji. Mchungaji ndiye askofu mkuu wa kanisa la mahali pamoja. Yeye ndiye baba yako, ndio mbeba maono wa eneo hilo. Namba mbili, kila mmoja ashinde mechi zake. Sikiliza, leo tuna mambo mengi. Baba mchungaji anawakaribisha idara ya ujenzi, wanachangisha matofali. Fanyeni haraka, dakika 11 kusifu na kuabudu. Usichanganyikiwe, tulia. Usichanganyikiwe, tulia. Wanaonielewa semeni amen. Wanaonielewa sema amen. Tulia, wala usiwaambie wenzako tumepewa. Tena unajua kuna mtu anachanganyikiwa mpaka sura inageuka. Anageuka sasa, wameshatuletea karatasi. Yule mzee kiongozi ameshaleta dakika 11 tu leo na 4 zimeondolewa. Usichanganyikiwe, relax. Shika mic. Bwana Mungu nashangaa. Come on. Hallelujah. Come on. Nyota. Hey. Hallelujah. Sema roho yangu. Jinsi wewe Bwana ulivyo. Sema roho yangu. Hallelujah. Hallelujah. Ulivyo. Yaani mnamaliza ubeti wa kwanza, kinachosikika ni cha aina hii. Kule kuna wanaonena. Unapiga ubeti wa pili, unashangaa mzee kiongozi alileta karatasi, ameenda wapi? Chini. Ameenda chini. Bado ni wimbo wa kitabuni ujue. Hatujaenda kwenye wimbo wa sifa. Si ndio eh? By the time tunamaliza ubeti wa tatu, baba mchungaji yuko wapi? Chini. Yule pastor aliyeleta karatasi amemtuma mzee kiongozi. Mzee kiongozi chini na pastor mwenyewe chini. Tunamaliza chorus ya mwisho, baba mchungaji hajielewi. Akichukua kitambaa kinaloana machozi. Wimbo unaendelea.
Watu wa wakati, wingu linatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea, Roho anatembea. Unasikia kule watu wanapona, unasikia kule watu wanafunguliwa, unasikia kule miujiza, unasikia kule kelele, neema kule, vigelegele kule, ishara kule. Tunamaliza huo wimbo tukicheki saa zimeisha dakika 45, na tuliambiwa tuimbe dakika ngapi? 11. Naomba niwaulize swali, kuna wakulaumiwa? Nawauliza, kuna wakulaumiwa? Nahitaji kuongea mimi na wachungaji? Nawauliza wana DMS, natakiwa niongee na wachungaji? Mimi naongea na wewe. Tumekuwa wakavu mno, tumekuwa wa kawaida mno. Thank you Jesus. Baba, asante kwa neema yako tena. Asante kwa namna ambavyo unalitengeneza kanisa lako. Tunautaka uamsho kwenye maisha yetu. Tunautaka uamsho kwa mtu binafsi. Tunautaka uamsho wa familia zetu. Tunautaka uamsho wa kanisa la mahali pamoja. Tunautaka uamsho wa section zetu. Tunautaka uamsho wa majimbo yetu. Tunautaka uamsho wa kanisa la nchi. Tunautaka uamsho wa mwili wa Kristo Tanzania, Afrika na duniani kote. Asante kwa zawadi ya muziki uliotupa kama lugha na kifaa cha mawasiliano katika ulimwengu wa roho. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.